Yaani walio trend na kina Rayvanny na Feza Kessy. Marioo mwenye show haja trend.
Maneno yao.
Blaza, unaionaje hii?
Ngoja nikwambie, wewe una akili, umepimwa akili. Wewe una akili, umepimwa akili.
Marioo haja trend inavyosemekana.
Trend vipi kwa tendo kaanzisha show na ukaanza kuimba? Au umerogwa nini? Au umerogwa nini?
Mzee wa Biatamu haja trend bwana.
Una lolote. Sasa kama mtu aliwaposti watu waje, hawajaja.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
E bwana, kwenye PTVTanzania leo tunaye Dotto Magari na tunakwenda kupiga naye story nyingi sana kwenye microphone za PTVTanzania, channel yako kijanja kabisa in town, au sio? Blaza Dotto.
Niambie.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo ndugu zangu.
Bwana tujambo bwana bro, habari za harakati?
Salama.
Mzee Dotto.
Niambie.
Dotto Magari.
Bingwa kabisa wa misimu yote. Tuko live.
Au sio?
Eh.
Bro, una bwebe?
Hamna, mji wangu nimejitafuta.
Au sio?
Nimejitafuta sana.
Sasa bwana Dotto hataki uchawa bwana.
Mimi sasa nitakuwaje chawa wakati mimi mwenyewe najiweza? Nina makampuni, mimi ndo nawatuma watu peleka gari Mwanza, Mbeya, Arusha. Hivyo.
Kwani kwa chawa kuna shida?
Hamna. Chawa ni mtu wa mwisho ambaye hajielewi.
We. Chawa?
Ni mtu wa mwisho kabisa. Sasa mimi nina ofisi na makampuni nauza magari. Labda ndio uwe chawa wangu. Au unataka kuwa chawa wangu wewe? Maana mimi sina chawa, unataka kuwa chawa wangu. Uachane na kazi yako ya umbea hiyo.
Niwe chawa.
Uwe chawa wangu, uachane na kazi yako ya umbea hiyo.
Nini ambacho kinapelekea machawa kuwa wengi sana?
Huwezi tu ukavaa taulo hivi hivi bila kuna kitu, ina maana tayari washaidiwa. Wewe mbea sana, wewe unataka kunigombanisha na watu. Wewe mtu wa maiki yako ondoka hapa.
Dotto hapendi kabisa mambo ya machawa.
Eh bwana, wewe naona una habari za kuniuliza. Nyie mnakaa wapi? Mnakaa wapi? Daladala stand ile pale. Magari yangu hata mkipanda alifanani na nyie, si azi yenu.
Lakini jamaa wanapiga pesa wale.
Sijui una wewe labda kwa mtazamo wako. Sawa, wewe kwa mtazamo wako. Si mimi kama mimi Dotto Magari.
Lakini blaza wangu Dotto Magari, kwa mtazamo wako ukiangalia vijana wanaofanya game ya muziki wa Bongo Flava, kuna Harmonize, kuna Diamondplatnumz, kuna Alikiba, ni msanii yupi ambaye unaona kabisa kwamba huyu ndio mwenyewe kabisa anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Bwana, unajua unanicheleweshea muda wangu. Mimi naona wasanii wote wazuri tu. Sijui mtazamo wako.
Wasanii wote wako vyema.
Kwani wabague watu katoto wanaimba?
Bwana Konde Boy anafanya vizuri sana kumzidi kaka yake kule.
Wewe una maneno sana. Wewe unaona nani anamzidi mwenzie?
Kati ya Diamond na Harmonize?
Jibu wewe, jibu nalo wewe. Mimi naona wote wako vizuri tu. Jibu wewe, haya wewe. Wote wako vizuri tu.
Harmonize, Diamondplatnumz?
Wote wako vizuri. Au wewe unaonaje? Wewe bwana mnafiki, wewe una habari za kuniuliza. Wewe unatafuta watu wako selisi, kemtoka hapa.
Dotto.
Wewe unatafuta watu wako selisi, kitu huna cha kuniuliza.
Unaona juzi umeingia pale Mlimani City ulipiga.
Hilo ndo loliacha. Hilo ndo liacha, nenda kufanya shopping pale.
Mlimani City pale.
Nenda kufanya shopping.
Ulienda kumsupport kijana.
Nimsupport nani? Mimi nenda kutoa hela yangu pale kutumia. Oh, mirogwa nini?
Kwa Marioo.
Ah, Marioo si mwanangu, lazima nimsupport.
Mzee Biatamu.
Marioo ana shida, ni msanii bora mwenye akili, mwenye ufahamu.
We.
Mwenye kuelewa nini anachokifanya.
Wengine wana akili na wana
Watu wana akili, nategemea. Mimi sijasema wengine wana akili, hiyo umesema wewe.
Sasa Marioo ana akili na najua
ana akili, lakini sijasema wote sio ana ninavyomuona mimi kwa mtazamo wangu akiwa pale jukwani basi ana akili.
Mzee Biatamu.
Au unaona bia chungu? Wewe umerogwa nini?
Lakini vipi ulionaje show ya Marioo?
Show yake nzuri tu, hakuna mfano wala hamna kufananishwa naye. Rais mwenyewe alikuwepo ndani Kikwete. Sasa si hatari kabisa.
Mheshimiwa mstaafu.
Alikuwepo sasa. Sasa anawapenda vijana wake. Sasa hiyo show itakuwa ndogo. Kwa hiyo mtazamo wako, rais yuko pale ndani ya nyumba. Hiyo show ya mchezo.
Wanasema kwamba Marioo alialika wasanii lakini hawajaja bwana.
Hamna, kila mtu na musician yake. Ukiona hivyo walikuwa busy na kazi zao. Walokuja wamekuja tumewaona. Mdogo wangu Barnaba alikuwepo. Jux mwanangu wa faida alikuwepo. Sasa unataka nini?
King Kiba naye alikuwepo pale.
Alikuwepo. Haya, King Kiba naye alikuwepo, mwanangu wa Kariakoo.
Mfalme.
Wote mfalme. Sasa kumbe wewe unajua si hao watoto wa mjini inatosha waliokuja, kwani mpaka waje wengine? Wewe umerogwa, mtoka hapa.
Show vipi ilibamba lakini?
Show ilibamba. Sasa kama kuna King Kiba, kuna Jux, kuna mdogo wangu nani nilomtaja Barnaba. Sasa kuna nini? Si watu wa mjini wote hao wenye majina.
Show imebuma. Yaani walio trend na kina Rayvanny na Feza Kessy. Marioo mwenye show haja trend.
Maneno yao.
Blaza, unaionaje hii?
Ngoja nikwambie, wewe una akili, umepimwa akili. Sasa kama mwenye show ndo kaanzisha, asionekane vipi aonekane wale walioalikwa?
Marioo haja trend inavyosemekana.
Asi trend vipi kwa tendo kaanzisha show na ukaanza kuimba? Wewe hujakuwepo mtoka Mbeya wewe.
Nilikuwepo pale Doto.
Una lolote toka hapa. Wewe hujakuwepo Mbeya wewe.
Mimi nilikuwepo pale.
Hujakuwepo wewe Mbeya bwana, una lolote. Sasa mwenye show yake tena ndo alianzisha asionekane, waonekane watu wengine walioalikwa.
Sema kwamba mzee wa Biatamu haja trend bwana.
Ah, una lolote. Wewe mbona sasa umemtaja Bia Tamu? Kwani asitrend? Hapo wenyewe ulivyomtaja tayari ushamtrendisha.
We.
Hapo ulivyomtaja tu mzee wa Bia Tamu tayari ushampeleka mjini.
Trend.
Sasa kwa nini sasa trend kwenye jukwaa lake?
Niliona bwana, tuliona pale wanasema kwamba Marioo acha shobo, unawaalika wasanii wenzako hawaji kwenye show na wewe ukialikwa unaenda. Je, ni kweli kwamba Marioo ana shobo kwa wasanii wenzake?
Bwana, hayo maneno ya umbea bwana. Mtajua nyinyi, mimi ninavyojua show ilikuwa nzuri basi. Bosi. Msafi tajiri kwema?
Huyo ni Doto Magari bwana, mzee wa madili mengi sana.
Poa.
Yaani yeye muda wote simu, masaa yote yeye ni kuongea na simu za madili.
Haya, si Jumamosi.
Doto Magari ni moja ya wadau wakubwa sana mjini hapa ambao leo bwana ni Alhamisi.
Leo Jumaa ngapi? Leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, Jumamosi.
Lakini blaza, kwa mfano wewe ukiwa na tukio unaalika ndugu, unaalika marafiki zako, marafiki ambao unawaalika kwenye shughuli yako hawafiki, wewe unatafakari nini?
Hamna, labda walikuwa bize. Msitaki kuwagombanisha watu, sawa? Wale wasanii wanapendana na kila kitu. Kila mtu labda alikuwa kwenye musician yake. Labda huyu alikuwa na show, huyu alikuwa na show. Kwa hiyo show zikaendana tarehe moja. Sawa? Wale binadamu huwezi jua alivyofanya yule talent yake itakuwa siku gani na yule naye kazi imeendana. Hivyo hakuna anamchukia mwenzie. Wanamuziki wote wanapendana. Sio, umeelewa? Wanamuziki kama wachezaji mpira. Leo atakuja timu hii anaoifunga, hiyo anaoifunga leo atahama ataenda timu hii hivyo. Kwa hiyo wanapendana wanamuziki wote. Ni porojo tu za washabiki. Hivi unanielewa, unaniangalia? Wanamuziki wote wanapendana, ni porojo za washabiki.
Wewe mashabiki ndio wagombanishi.
Wagombanishi mashabiki. Sasa kama mtu aliwaposti watu waje, hawajaja, ina maana bado rafiki zake, ni vitu tu vilitokea, labda nao walibanwa na kazi zao, basi maisha yanaendelea.
Lakini hawajasema chochote.
Sawa, ni vitu vya kawaida, waongee nini sasa?
Diamond hajasema chochote kwamba mdogo wangu Marioo mimi sijaja kwa sababu hii na hii.
Labda wanazungumza wenyewe kwenye njia za simu za private, simu zao za mikononi.
Mbona Marioo alimwalika live kabisa Instagram Diamond?
Eh bwana, wewe unajua unanichosha akili bwana. Wewe mchukua time nitavunja hiyo mic. Tokeni hapa.
Ati?
Tokeni hapa, hamna akili nyinyi.
Vipi lakini kwa mfano kama Diamond Platnumz angekuwepo kwenye show pale ingekuwaje pale?
Wewe umerogwa. Kaa wewe baada ya Diamond. Kaa wewe baada ya Diamond. Sawa mdogo wangu. Yaani Diamond si hajaja katika ile show. Kaa wewe.
Nivimbe pale.
Vimba wewe. Ugepo pale tutakujua wewe ndio Diamond. Kichogo kirefu kama Zuchu.
Nani uliona kauli ya Mwijaku?
Bwana usinitajie mtu. Samahani tena ndo shaniuzi. Tokeni. Tokeni mshaniuzi.
Kwa hiyo
Tokeni mshaniuzi, mmoja wako ndo nani? Unanitajia mtu simjui.
umpendi DC?
Bwana nitafunga kio changu. Msinitajie mtu, tokeni bali zingine bwana.
DC msomi yule.
Bwana kwa lini? Bana wachukue nitakulipeni, wapelekeni hapa. Hana shughuli yote hao, wamechanganyikiwa.
Bwana Doto, labda watazamaji wa
Kuna kampuni yangu kubwa hapa, nini hapa hii? Nini unaona? Nini inaitwa? Mapembe, Mapembelo, unaona? Kampuni yangu kubwa hii. Kuanzia tarehe 6 naanza kuagiza mzigo China, unaona?
Mapembelo Cargo.
Mapembelo Cargo ndio kampuni ya Doto Magari. Ndio balozi wangu leo nimeenda kuifungua hii.
Ni kampuni mpya kabisa hiyo.
Kampuni mpya iko China hii. Kuanzia tarehe 6 mwezi wa pili ndio tunaanza kuagiza mizigo, kila kitu tayari.
Okay.
Tunapokea mizigo ya aina yote kutoka China kuja Dar es Salaam, Tanzania kwenda China. Kwa hiyo usiende kampuni yote, hata kama una wateja lete kampuni Mapembele Cargo.
Okay.
Sawa? Hem, vaeni kofia maana naona jua kali, jasho linakutokeni.
Jua kali sana.
Mna shida kweli. Vaa na wewe kofia Mapembele Cargo. Haya.
Sawa.
Naona ndio mlichokitaka. Unaona kwanza jiangalie mlivyopendeza. Angalia mlivyopendeza Mapembele Cargo.
Au sio?
Hamna fulana huko. Zimeisha. Fulana zimeisha. Mje baadaye nikupeni na fulana.
Sawa. Neno moja kwa mwanamuziki Marioo, kijana wa Biatamu.
Ni mwanamuziki bora. Yaani Marioo hakuna kufananishwa, ni kama Chris Brown. Ndio Chris Brown wa Bongo.
Ati? Marioo?
Ni kama Chris Brown wa Ulaya ndio Bongo Marioo. Nimemaliza.
Doto.
Au kuna lingine?
Bwana, shukrani sana Doto.
Lingine napenda kumpongeza mwanangu wa Faida Jux. Mwanamuziki mwenye hela, anaishi vizuri, si mbea, si muongo, si mchoyo, hana matabaka. Nimemaliza. Hana baya kama Nyamwiga akifa.
Bwana, huyo ni Doto Magari, jamaa katema nondo nyingi sana kwenye microphone za PTVTanzania. Tunashukuru sana bwana Doto Magari, anasema kwamba Marioo ndo mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.